Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Tulionayo usiku huu: wafungwa 61 wafa moto katika gereza moja nchini Venezuela baada ya magodoro kuwashwa moto na wenzao waliotaka kutoroka. Baada ya wakili mwanasiasa Miguna Miguna kufurushwa kwa lazima, mahakama nchini Kenya yawatoza faini maafisa kadhaa wa ngazi za juu serikalini, ikiwa ni pamoja na waziri wa mambo ya ndani kwa kukiuka maagizo ya mahakama. Uingereza ina mipango ya kuwakaribisha wahamiaji zaidi kutoka mabara mengine baada ya wahamiaji wa Muungano wa Ulaya kuonesha hawana nia ya kufanya kazi Uingereza.
Na katika michezo, kocha wa timu ya taifa ya kriketi ya Australia ametangaza kujiuzulu baada ya kashfa ya kubadilisha hali ya mpira.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Serikali ya Venezuela imetoa amri kufanywa uchunguzi kuhusu vifo vya watu 68 katika fujo zilizofanywa na wafungwa katika kituo cha polisi huko Venezuela mjini Valencia. Wakuu wanasema watu wengi walikufa huenda kutokana na moto ambao ulianza baada ya wafungwa kuchoma moto magodoro wakijaribu kutoroka. Palikuwa na vilio nje ya kituo cha polisi huku watu wakijaribu kuuliza hatma ya jamaa zao. Aisha Yahya anatueleza zaidi.
Uvumi ulizagaa pamoja na mtafaruku. Jamaa walikimbilia kituo cha polisi, lakini askari waliwarejesha nyuma.
Nada, nada, aquí no andan.
Hakuna maelezo, hakuna, hawatuambii chochote, anasema mwanamke huyo. Magereza ya Venezuela yamejaa pomoni, na kufuatana na shirika moja la haki za kibinadamu, jela kama hizi za muda zina wafungwa mara tano idadi inayotarajiwa. Kama 250 walikuwa ndani humo peke yake.
No me han dicho nada, quiero saber de mi hijo.
Hawakuniambia lolote, naulizia mwanangu, sifahamu lolote. Tunataka maelezo kuhusu jamaa zetu, tuangalie tulivyobabaika.
Mira todos nosotros cómo estamos desesperados.
Wafungwa walijaribu kutoroka kwa kuchoma moto magodoro. Wengi walikufa kwa sababu ya moto au kupaliwa na moshi. Magereza ya Venezuela yanajulikana yanakosa sheria, na hali dhaifu ya uchumi wa nchi inafanya hali mbaya kuwa mbovu zaidi. Aisha Yahya, BBC.
Ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy ameamrishwa kufanyiwa kesi kuhusu rushwa. Kesi inahusu simu alizopiga miaka 4 iliyopita ambapo inadaiwa alijaribu kushawishi mahakimu waliokuwa wakichunguza fedha za gharama alizotumia katika kampeni yake ambazo inashukiwa alizipata kinyume cha sheria. Mkuu wa zamani wa masuala ya wanajeshi waliostaafu David Shulkin, ambaye alifukuzwa kazini na Rais Trump, amesema hali mjini Washington ina sumu. Anasema alifukuzwa kwa sababu alipinga mpango wa kubinafsisha huduma za afya kwa wanajeshi wa zamani. Bwana Shulkin alielezea hali ya kisiasa katika serikali ya Bwana Trump kuwa ni chuki, mtafaruku na ukosefu wa heshima na vile vile uchochezi. Madaktari wa Uingereza wanasema Yulia Skripal, ambaye alikuwa mahututi baada ya kushambuliwa na sumu ya neva katika mji wa Salisbury, Uingereza, madaktari wanasema kwamba sasa hayuko katika hali ya hatari. Baba yake aliwahi kuwa jasusi wa Urusi, Sergei Skripal, bado ni mahututi. Serikali ya Uingereza inaituhumu Urusi kwamba ilihusika na sumu hiyo. Ni mvutano ambao sasa sio tu kati ya wakili wa upinzani Miguna Miguna na maafisa wa serikali waliomtaka aondoke nchini, bali mvutano huu umechukua mkondo mwingine baada ya Miguna kufurushwa kwa mara ya pili licha ya uamuzi wa mahakama kuwa aruhusiwe kuingia nchini.
Kutokana na hatua hiyo basi, jaji mmoja sasa amewatoza faini maafisa watatu wakuu serikalini, akiwemo waziri wa mambo ya ndani kwa kukiuka agizo la mahakama. Na wakati huo huo, Miguna anadai alipigwa na pia kupewa dawa kupoteza fahamu kabla ya kulazimishwa kusafiri hadi Dubai. Bashkas Jugsodai anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Ni wakili wa upinzani ambaye maafisa wa serikali ya Kenya wanahisi hawamuhitaji. Lakini anasema polisi hatimaye walimuingiza kwenye ndege kwa nguvu na kumpiga na kumpa dawa za kupoteza fahamu. Wahuni karibu 50 walijihami, alisema. Waliniburura na kuniketisha nikiwa sakafuni, huku kundi tofauti la wahuni wakinidunga sindano kila mahali mwilini hadi nikapoteza fahamu. Alipata fahamu akiwa angani kuelekea Dubai. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani alisema serikali haijihusishi na mambo ya kuwadunga watu dawa za kupoteza fahamu.
They have just been detaining me incommunicado.
Tukio hili limesababisha mzozo kati ya serikali kuu na idara ya mahakama. Matatizo ya Miguna Miguna yalianza katika jukwaa hili jijini Nairobi. Alihusika kwa karibu katika kuapishwa kwa Raila Odinga kinyume cha sheria mwezi wa Januari. Muda mfupi baadaye wakili huyo alishtakiwa kwa kosa la uhaini, lakini serikali ikachukua pasi yake ya usafiri na kumhamisha hadi nchini Canada. Mahakama ziliamuru kuwa haikuwa halali na zikaagiza aruhusiwe kurudi nyumbani. Aliwasili wiki hii lakini hakuruhusiwa kuingia. Kulikuwa na lalama za wanahabari kushambuliwa wakati wa tokeo hili. Na sasa waziri wa mambo ya ndani, inspekta jenerali wa polisi na mkuu wa uhamiaji wamepatikana na kosa la kukiuka agizo la mahakama na kila mmoja wao kutozwa faini ya dola 2,000 kila mmoja. Ndicho kisa cha hivi karibuni cha serikali kukiuka agizo la mahakama. Ilitarajiwa kuwa makubaliano kati ya Rais Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga yatasuluhisha mgawanyiko ya kisiasa kufuatia uchaguzi mwaka jana uliokumbwa na utata.
The time has come for us to confront and resolve our differences.
Lakini mzozo kati ya serikali na mahakama unazidi na hivi kutishia demokrasia nchini Kenya. Mimi ni Bashkas Jukso, Dira ya Dunia, BBC, Nairobi.
Na sasa basi tunaungana na meneja wa mipango katika Tume ya Kimataifa ya Mahakimu nchini Kenya, Bwana Edgar Kavulavu. Karibu Kavulavu. Serikali kuu haitii kabisa amri yoyote ya mahakama kuhusiana na kesi ya Miguna Miguna, lakini sio mara ya kwanza hii inafanya hivyo. Je, hii ina maana gani kwa demokrasia ya Kenya?
Hii ina maana kwamba demokrasia ya Kenya inaharibika kwa sababu jinsi ambavyo imesema, hii sio mara ya kwanza serikali kuu imekiuka maagizo ya koti.
Labda tukiangalia mahakama, labda ina njia zozote mbadala za kuhakikisha amri inazotoa zinaheshimiwa?
Sasa hivi tumeona kwamba mahakama imewatoza faini hao maafisa wa serikali. Lakini bali na hayo inakuwa vigumu sana kwa idara ya mahakama kuhakikisha kwamba maagizo yake imetiliwa maanani.
Je, unadhani hatua hii ya serikali ina uhusiano wowote na matamshi ya Rais Kenyatta kuhusu mahakama baada ya kushindwa katika kesi ya kwanza kabisa ya uchaguzi mwaka jana?
Naweza nikasema ndio, kwa sababu rais alikuwa amesema kwamba akikuwa rais ataweza kuangalia jinsi ambavyo mahakama ilikuwa imeamua kesi yake. Kwa hivyo unapata kwamba iko na uhusiano mmoja au nyingine, na tena haswa kwa sababu Bwana Miguna alikuwa mpinzani mkuu sana wa serikali. Kwa hivyo kuna uhusiano.
Serikali itajitetea na kusema kuwa ina kila haki ya kuchukua hatua iliyochukua dhidi ya mtu ambaye mwenyewe hakutii sheria za nchi. Unasemaje kuhusu hilo?
Serikali ina haki ya kukiuka haki za kibinadamu. Kwa hivyo jambo ambalo serikali walifanya hata kwa wale wanahabari ni kinyume na sheria. Kwa hivyo serikali haiwezi kavunja sheria ili kuhakikisha sheria nyingine imeweza kutimizwa.
Na tukimwangalia Bwana Miguna Miguna, kuna popote amevunja sheria yeye?
Alikuwa ako na kesi humu nchini na ndio maana alipelekwa kotini.
Lakini kabla aweze kusikizwa aliweza kufurushwa, na kulingana na sheria inafaa aende kotini ili aweze kusikizwa. Kwa hivyo hata kama kuna kosa ambalo alifanya, ni muhimu aweze kupatiwa siku yake kotini, aweze kusikizwa na kesi yake ishe.
Asante sana Bwana Kavulavu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Mariam Omar. Kaa nasi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Wafungwa 68 wafa gerezani nchini Venezuela katika ghasia za karibu wote wakitaka kutoroka. Wengi wamekufa kutokana na magodoro yaliyochomwa moto na kukosa pumzi kutokana na moshi mkali. Serikali imetaka uchunguzi ufanywe kuhusu maafa hayo. Mahakama Kuu ya Kenya yawatoza faini maafisa wa serikali katika kisa cha Miguna Miguna. Huku nyuma wakili mwanasiasa huyo amesema amenasa uwanja wa ndege wa Dubai na anazuiliwa kurudi Kenya. Mahakama ya Kisutu mjini Dar es Salaam imewapa dhamana viongozi sita wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema ambao hawakuwepo mahakamani. Hata hivyo, viongozi hao watasalia rumande hadi Aprili 3 watakaporejeshwa tena mahakamani kukamilisha masharti ya dhamana. Mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na viongozi wengine watano walikamatwa na kufikishwa mahakamani Jumanne wakikabiliwa na mashtaka manane. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam Sammy Awami alikuwepo mahakamani.
Nje ya lango la mahakama, wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walikuwa wamejaa kuanzia asubuhi mpaka jioni wakifuatilia mwenendo wa kesi hii. Kuna wakati walikuwa wanaimba na kuruka wakati wanaendelea kufuatilia kesi hii, lakini walikuwepo pia viongozi waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wao waliingia ndani na kufuatilia kwa karibu. Viongozi hawa walionekana kupokea vyema uamuzi huo wa mahakama kuwapatia wenzao dhamana.
Nimefurahishwa sana kwa sababu sisi tuliwahi kuandika barua kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba imekuwa kama fashion, kama mtindo kwa mahakimu kuwakatalia dhamana viongozi wote wa upinzani wanapokuwa wamekabiliwa na mashtaka. Sasa na mimi nimekuwa nikisema siku zote kigezo, na tunafundisha kote duniani, mimi nimefundisha Uingereza, kigezo cha kutoa dhamana ni kuhakikisha, je, mtu atakuja siku na saa ambayo amepangiwa kuendelea na kesi yake? Jibu lilikuwa ndio, lazima apewe dhamana.
Baadhi ya mashtaka ambayo yanawakabili viongozi hawa ni pamoja na uchochezi, lakini pia kukusanyika na kufanya maandamano pasipokuwa na kibali halali. Maandamano haya ni yale ya mwezi uliopita ambayo yalisababisha kifo cha mwanafunzi ambaye alipigwa risasi kwa bahati mbaya wakati polisi wakiwatawanya waandamanaji. Baadhi ya wakosoaji wa serikali wameona kama ni mashtaka ya kisiasa ambayo yanalenga kuminya uhuru wa watu kufanya siasa, lakini hata demokrasia kwa ujumla. Asasi za kiraia mbalimbali, balozi za nchi mbalimbali, lakini pia hata maaskofu kutoka kanisa la Katoliki, lakini pia hata Lutheran wametoa matamko yao kuonyesha wasiwasi wao juu ya mwenendo wa demokrasia hapa nchini. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Matokeo ya awali ya uchaguzi Misri inaonyesha kuwa Rais Al-Sisi anaongoza kwa karibu kura milioni 20. Hiyo kwa mujibu wa gazeti linalomilikiwa na serikali la Akhbar Al-Yom. Linasema kuwa mshindani wake wa pekee katika uchaguzi huu amepata karibu zaidi ya 700,000 mpaka sasa. Makundi ya kutetea haki za binadamu yanasema serikali ya Misri imekandamiza umuhimu wa kuwa na uchaguzi huru na wa haki. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Siku moja baada ya kumalizika uchaguzi uliochukua siku tatu, magazeti mjini Cairo yameandika kuwa Abdel Fattah al-Sisi ameshinda urais kwa muhula wa pili. Wafuasi wake wanaamini mkono mzito wa Rais Sisi umeiokoa Misri kubadilika kuwa Syria nyingine. Lakini makundi ya haki za binadamu yanasema upigaji kura ulikuwa kama mchezo. Mshindani pekee wa rais alikuwa ndio muungaji mkono wake mkuu. Washindani wengine wenye nguvu walifungwa. Asma Rauf ni msemaji wa timu ya kampeni ya Sisi.
Bila shaka ni mchakato wa kidemokrasia kwa asilimia milioni 1, na ushahidi ni kuwa watu wa Misri, ikiwemo idadi kubwa ya vijana na wazee, wamejitokeza kupiga kura.
Watu milioni 23 tu kati ya milioni 60 waliojiandikisha kupiga kura ndio wanaoripotiwa kupiga kura, idadi ndogo ya waliojitokeza ikilinganishwa na uchaguzi uliotangulia. Vyombo vya habari vinavyomilikiwa na serikali vinasema kura milioni 2 nyingine zilikataliwa kwa sababu ziliwataja wagombea ambao hawakupitishwa kugombea. Misri ya sasa hivi ina matatizo mengi. Sekta ya utalii imeshuka, rushwa imeshamiri na mamilioni ya waliokuwa wakiunga mkono kundi lililopigwa marufuku la Muslim Brotherhood wanachukuliwa na serikali kuwa adui wa ndani. Cairo ni mji usiolala, lakini wengi hapa wamelazimishwa kukaa kimya kwa shinikizo na hofu ya vyombo vya dola. Rais Sisi anasema hatua alizochukua ndio njia pekee ya kuifanya Misri itulie na nchi ijengeke. Kama anaweza kuleta maendeleo, Sisi ataendelea kufanya hivyo. Ikiwa sivyo, maadui anaowatengeneza sasa watasubiri akosee kidogo tu. Zawadi Machibya, BBC.
Na huku maandalizi yakiwa tayari kuanza ya mashindano ya Jumuiya ya Madola huko Australia, macho yanaelekezwa wanariadha wa kike wa Kenya, kwani wanalenga kuvunja rekodi za dunia. Dayo Yusuf atakuwa naye hapo na majibu yote hayo katika michezo. Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar Kanasi. Naam, karibu tena na sasa kwake Dayo Yusuf na michezo. Karibu Dayo.
Asante sana Mariam. Naam. Darren Lehmann ametangaza kujiuzulu kama kocha wa timu ya taifa ya Australia kufuatia kashfa ya ubadilishaji wa mpira iliyogubika timu hiyo wakiwa mashindano Afrika Kusini. Lehmann wa miaka 48 amesema kwamba ataachia wadhifa huo pindi mashindano yanayoendelea kwa sasa dhidi ya Afrika Kusini yatakapomalizika, ambapo mechi ya mwisho inaanza kesho. Ametangaza uamuzi huo licha ya kuondolewa lawama zozote katika kashfa hii. Aliyekuwa skipper Steve Smith na mpiga mgongo David Warner na Cameron Bancroft wamelipewa marufuku kwa kuhusika na kashfa hiyo. Kwa upande wao Afrika Kusini, timu yao inaelezea kuhuzunishwa na matukio ya hivi punde. Nahodha wa timu hiyo Francois du Plessis amesema kwamba hii imewaathiri wachezaji wake na pia ameomba watu kusahau yaliyopita.
Series has been so draining from a
Ligi hii imekuwa ya kuchosha zaidi. Mimi binafsi na pia kwa niaba ya timu yangu naweza kusema kuwa hili ni pigo kubwa kwa timu ya OC na inachosha kwa sababu kuna vitu vingi vinatokea wakati mmoja. Naogopa kinachoendelea katika mikutano ya timu hiyo kwa sasa. Kwa hiyo ni muhimu kwangu kuona hatupotezi mwelekeo katika kupanga mechi ijayo. Kama nilivyosema, tunakaribia kuweka historia.
We're on the verge of creating history.
Na tukisalia huko Australia, mashindano ya michezo ya Jumuiya ya Madola yanaanza wiki ijayo, huku kwa kweli shinikizo zikiwa zimeshika kasi kwa wanariadha hasa watakaoshiriki, na macho yanaelekezewa mbio za marathon, na kuna dukuduku iwapo Wakenya watavunja rekodi za dunia. Esther Kahumbi anaeleza.
Watch the time, watch the clock.
Mwaka 2003 Paula Radcliffe alivuka kamba mjini London na kuvunja rekodi yake mwenyewe ya awali kwa takriban dakika 2. Alijivunia ujanja wake wa kutumia wachochea kasi wa kiume na yeye ndiye alishikilia rekodi ya mbio ya wanawake pekee. Lakini hiyo iliisha mwaka uliopita. Mkenya Mary Keitany alifagia rekodi hiyo katika mbio za London Marathon mwaka uliopita, na sasa mjadala umerudi tena.
The way Mary she ran this year.
Mary alivyokimbia mwaka jana inaonyesha kuwa tuko karibu sana, na ukitazama wanawake kutoka Kenya wanajitahidi zaidi kuona wanakimbia mbio zaidi au karibu na saa 2 na robo.
Close to 2:15.
Mary Keitany amefanya vizuri sana, amejiimarisha kabisa na natumai amejiandaa zaidi kwa sababu saa 2 na dakika 17 ni nzuri sana katika mbio za binadamu na michezo.
Na huku ikitarajiwa kutumiwa wachochea kasi wa kiume katika mbio za London Marathon baadaye mwezi Aprili kama ilivyofanyika mwaka 2003, huu huenda ukawa mwisho wa sifa za Radcliffe. Esther Kahumbi, BBC.
Na itabidi tukomea hapa kwa michezo hii leo. Turudi kwako Mariam kwa habari zaidi.
Asante sana Dayo. Na basi katika taarifa yetu ya mwisho, ni mwaka mmoja sasa hadi Uingereza ijiondoe rasmi Kutoka Muungano wa Ulaya na kuingia katika kipindi cha mpito. Mengi yamesemwa kuhusu athari za Brexit kwa wafanyakazi kutoka Ulaya hapa Uingereza. Lakini wafanyakazi wasiokuwa raia Ulaya itakuwaje? Kila mwezi tangu Disemba, maombi ya visa yamezidi kiwango maalum kilichotengwa kila mwezi kwa wafanyakazi wasiokuwa raia wa Muungano wa Ulaya. Hiyo haijawahi kutokea hapo awali. Serikali inasema itapitia upya mfumo wa kuomba visa. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Mwanasayansi wa masuala ya kibiolojia ya matibabu kutoka Canada, mbunifu wa programu za kompyuta kutoka Misri, daktari wa kutoka India walikuwa wamepata kazi hapa Uingereza, lakini hawawezi kuanza kazi. Kama majimbo mengi hapa Uingereza, Lincolnshire inahitaji madaktari wengi zaidi ambao kwa sasa hawajapatikana kutoka Uingereza au Ulaya. Wale aliowapata ambao sio raia wa Ulaya, ombi lao la kupata visa linazidi kukataliwa ingawa baadhi yao walisomea hapa Uingereza.
Tunajitahidi sana kuajiri madaktari na kuwahimiza watu kuja hapa Lincolnshire kujifunza. Kuondoka kwao mwishoni mwa mafunzo yao linasikitisha sana. Lincolnshire ina madaktari 15 ambao sasa wamefadhiliwa kupata visa na idara ya elimu ya afya ya Uingereza. Wasipoweza kusalia hapa, basi tumepoteza maelfu ya pauni.
Serikali imetuambia kuwa theluthi moja ya wanaotengewa visa ni wahudumu wa afya na watu wenye ujuzi maalum kama madaktari wanaoshughulikia dharura na wauguzi hupewa visa kwanza. Kwa wengine mahitaji yanazidi nafasi zilizosalia. Ni vigumu sana kujua kwa uhakika kwa nini watu wengi wasiokuwa raia wa Ulaya wanaomba visa. Lakini waajiri ambao tulizungumza nao wamesema kuwa tangu Brexit raia wachache wa kutoka Ulaya wana nia ya kutaka kuishi hapa Uingereza, kwa hivyo kuwasababisha kutafuta kwingine. Nicola anayewakilisha makampuni kadhaa yanayotoa ajira anasema nafasi 20,000 za kutoa visa kwa mwaka haitoshi tena.
Hatujawahi kuwa na matatizo yoyote hadi miezi michache iliyopita, na athari ya hali hii kwa makampuni inazidi kuongezeka na haijulikani ni lini suala hili litatatuliwa.
Lakini baadhi ya watu waliounga mkono Brexit wanasema kujiondoa katika muungano wa Ulaya ni fursa ya kuimarisha kwa kiasi kikubwa mfumo wa kutoa ajira.
Si sawa kabisa kwamba watu kutoka maeneo mengine duniani wanapaswa kupitia vikwazo vingi, na tunaweza kuajiri kwa urahisi watu kutoka nchi kama Romania na Bulgaria. Ukweli ni kwamba tunapaswa kusawazisha mfumo wa kuomba visa katika idara ya uhamiaji ya Uingereza.
Serikali ilituambia kuwa waajiri wana uhuru wa kuajiri raia wa EU hadi mwisho wa mwaka 2020 ambao wataweza kuishi Uingereza bila tashwishi. Waliongezea kuwa wanapanga kuhakikisha idara ya uhamiaji iwe na nafasi nyingi za uchaguzi katika udhibiti wa mipaka wakati inaendelea kuwavutia watu werevu na wazuri zaidi. Lakini hii inatoa faraja kidogo kwa waajiri ambao wanasema wanahitaji kupata wafanyikazi kwa haraka kutokana na upungufu uliopo kwa sasa.
Na sasa basi tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na maoni ya watazamaji, na Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe ama Twitter ya BBC. Na basi kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yussuf, nakutakia Pasaka njema kwa wote ambao wanaanza kuadhimisha sherehe hiyo kuanzia hapo kesho.
Na mimi ni Mariam Omar nakutakia usingizi mwema. Lala unono.